Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, Jumanne ya tarehe 10 ya mwezi Oktoba bado tunaendelea kuyazungumza ile kimichezo. Karibu sana mfuatiliaji wetu wa PMTV katika chimbo lako la kipekee la kuja kujipatia ile yote ya kimichezo ambayo tunayazungumza hapa mwanzo hadi mwisho. Kila Jumatatu mpaka Ijumaa Sports Gear tupo hewani kukiangazia ile yote ya kimichezo ambayo yanajiri nyumbani, lakini kule barani Ulaya yapi ambayo yanaendelea kujiri katika anga la kimichezo. Mimi naitwa Kaina Khamis, karibu nami tutakuwa na Juma Shaban pamoja na Raymond Elias Malafyale. Mambo vipi?
Malafyale.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Wazima kabisa?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kheri. Umeadimika.
Mimi nipo.
Unawakaa siveni bwana.
Nimefungiwa.
Umepotea.
Nimepotea?
Umepotea.
Kweli?
Si umefungiwa? Maana umepotea.
Na uliambiwa uende alafu urudi tena. Kwa hiyo ulivyorudi mara ya pili ukapotea moja kwa moja. Ya mtandaoni unayaona lakini.
Hayo yako.
Ya mtandaoni unayaona lakini.
Yapoje?
Ya Siveni. Watu wamemuondoa pale. Lakini yule kocha wa Usma Bentika yule anatajwa kwenda Belouizdad.
Ali Yule ndo aliyowanyonga Yanga finali.
Kwenye finali. Kwa anatajwa kwenda pale. Naona wamemwangalia bwana Kishingo wakaona hatoshi. Wakaona mlete mwamba pale.
Ngoja tusubiri. Tusubiri na kuona.
Kwa makundi hapatoshi kule, kazi ngumu.
Sisi tunakukaribisha wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube kama PMTV Tanzania, lakini kule Instagram, Facebook na TikTok PMTV TZ. Huko sisi tupo tunakutetea ile yote ya kimichezo ambayo tunayazungumza hapa ndani ya Sports Gear, tukikuanzia nyumbani lakini pia anga la kimataifa. Yapi ambayo tunaenda kuyazungumzia, salia nasi, lakini tukiwa na vichwa vya magazeti pia tutapitia kwa pamoja. Tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, lakini Sports Extra pia tupo nalo hapa, tunaenda kupitia kwa pamoja tukiagusia yale yote ambayo yamehusishwa katika vichwa vya habari vya magazeti haya. PM Bet Prime Master wao wanakuambia ushindwe wewe tu, maana kila siku una uwezo wa kuwa bilionea, una uwezo wa kuamka na mambo mazuri kabisa kwa kubashiri na kucheza michezo yao ambayo wanakuhusisha katika mitandao yao ya kijamii kama pmbet.co.tz, basi utaweza kuwa mshindi wa kitita vya hela kila siku kupitia Royal Sport, lakini pia Royal Win wanakusaidia michezo yote mizuri na kuweza kujishindia simu janja, lakini magari pia yanatolewa kila mwezi. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kupanda daladala ama kuwa miongoni mwa watu wanaotembelea ile, sijui utachagua yapi. Fuatilia nao, kutembea nao katika peji zao za pmbet.co.tz. Karibu sana, tuje tuyazungumze ile kimichezo, tukipull gia moja moja. Tunaanza na gia nambari 1, tukizipatia zile gia nyingine. Kazi yako ni moja, kusalia nasi.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tunaipull gia namba 1, tunaenda kuyazungumza ile yote ya kimichezo ambayo yamesalia hapa nyumbani. Tunaenda kuangazia nini? Leo kuna ishu kubwa ambayo tunataka tujaribu kuiangazia kwa pamoja. Na hisi hata wewe pia pengine ilikuwa ni swali kubwa ambalo ulikuwa unajiuliza, vipi mbona kama kuna vitu hatuvielewi? Tunataka tumzungumzie Feisal Salum Fei Toto, yale yote ambayo ameyafanya toka kuanza safari yake mpya ndani ya kikosi cha Azam Football Club, yapi ambayo ameyafanya mpaka sasa tunamwangazia Feisal, maana tumezungumzia mengi lakini hatujamgusia huyu mwamba, na tumeona amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari ana listi yake nzuri ya magoli akishikilia namba 2, ambapo namba 1 yuko Jean Baleke kutokea klabu ya Simba, yeye akiongoza na magoli 5, Feisal ana magoli 4. Lakini yapi ambayo ameongezea katika klabu yake ya Azam FC toka asajiliwe? Na tunakumbuka usajili ulikuwa ni mkubwa zaidi, ulikuwa ni wa kashikashi kubwa pindi alipoiaga klabu yake Young Africa. Feisal mpaka sasa ukijiuliza, toka aingie katika klabu ya Azam Football Club, yapi ambayo ameongezea, impact yake ni ipi toka ajiunge na timu ya Azam? Tunajaribu kufikiria michezo ambayo amecheza ndani ya ligi msimu huu, lakini ya kimataifa tunamwangazia Feisal, na ukimtazama kipi ambacho unahisi ni mchango wake pengine kimeongezeka katika timu ya Azam?
Kwangu mimi mchezaji huwa na mjaji kwenye upande wa performance, lakini pia tukienda katika upande wa namba huwa naangalia vitu viwili, performance lakini pia na namba zaidi kwa upande wa mchezaji, kwa sababu Feisal anasalia kuwa ndo Mtanzania pekee ambaye Kanunuliwa bei ghali zaidi mpaka sasa hivi, kwa sababu walikuwepo wachezaji ambao wamenunuliwa kwa pesa bei mbaya, lakini mwisho wa siku kutokana na ile pressure pamoja na dau ambalo katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lilikuwa ni sababu ya yeye kushindwa zaidi kuweza kufanya vizuri. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini bado ni mchezaji ambaye unamuona amekuwa na shauku kubwa zaidi ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba anasalia kwenye upande wa ile piki ambayo watu wengi wamekuwa wakiweza zaidi kuweza kuizoea. Tumeona Captain Bakari Nondo Mwamnyeto akitokea Coastal Union, ulikuwa ni usajili mkubwa milioni 100, lakini mwisho wa siku alijaribu kwenda kupunguza pressure na sasa hivi amekuwa nahodha wa kikosi cha Young Africans. Lakini wachezaji wengi ambao hata barani Ulaya ambao wamekuwa wakinunuliwa kwa pesa ya thamani kubwa, mwisho wa siku wamekuwa wakishindwa zaidi kuweza kuonyesha kutokana na ile thamani ambayo klabu ambayo inaenda kumnunua, jinsi wanavyoitengeneza na mazingira yale ambayo wanaenda kwenda kukutana nayo imekuwa ni changamoto. Wengi wao zaidi wameshindwa kuweza kuingia kwenye mfumo na wameshindwa zaidi kuweza kuonyesha kile ambacho kilichokuwa ni bora. Na watu wengi pia walikuwa na tegemea changamoto ambayo Feisal ameweza kuipitia kukaa miezi 6 pasipo kuweza kucheza mechi yoyote ya kiushindani. Walikuwa wanaamini kwamba kuna possibility Fei anapoenda Azam kuna uwezekano pia mkubwa akashindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuonyesha kitu. So far kwenye michezo mitano amefanikiwa kuweza kufunga magoli 4 mpaka sasa hivi. Ni aina ya wachezaji ambao wamekuwa ni muhimu, na mechi nyingi ambazo Azam wamekuwa wakitoka sare msimu uliopita, unaona Feisal anapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hawapati sare ya pointi moja, bali wanapata ushindi wa alama 3 moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia mfano mzuri mchezo wao mwisho dhidi ya Coast ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, na hata ukiangalia attempt ambazo walizozifanya Azam FC zilikuwa zizidi 3. Na kwenye attempt 3 moja goli ambayo alifunga nani? Feisal Salum, baada ya kwenda kuwa push na kwenda kulazimisha zaidi kwenda kuwakabia kwenye line yao ya mwisho Coastal Union, wakafanya makosa, akapoa pasi na akafanyaje, akaweza kutupia nyavuni. Kwa hiyo ukiangalia changamoto ya nje ya uwanja ambayo alikuwa nayo, na sasa hivi anajaribu zaidi kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa Feisal yule ambaye watu wamemzoea kwenye misimu mitano wakiwa na kikosi cha Yanga. Of course umeona wiki 3 zilizopita ilitoka taarifa baada ya kukata weight zaidi ya kilo 5. Unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna namna akikaa anajichukia, anaona kwamba ni muda sasa wa mimi kurudi kwenye zama ambazo nilizokuwa nazo. Of course Azam imekuwa na kasumba moja ambayo imekuwa kwa upande wa mashabiki wengi wa mpira wakiamini kwamba Azam bado itabaki kuwa kwenye zile mentality ya timu ndogo, lakini Feisal ameenda pale, ameenda zaidi kwenda kujitofautisha. Kuna wachezaji wengi wametoka Simba, wametoka Yanga, wameenda Azam, lakini mwisho wa siku hawakuwa na yale makali ambayo watu wengi walikuwa wakiyatarajia kipindi kile ambacho walichokuwa wakifanya vizuri zaidi.
Wanaitegemea, yes.
Wamepita wachezaji wengi kina Mrisho Khalfan Ngassa, amepita Frank Domayo ambaye alikuwa ni wa moto kipindi akiwa Yanga, baada ya kwenda Azam kile ambacho walichokiona akiwa na Yanga hakikuonekana tena. Lakini of course kwenye michezo mitano ambayo tumeiona mpaka sasa hivi ndani ya miezi 2, kuna kitu ambacho Feisal ameenda kukiongeza zaidi katika upande wa kikosi cha Azam. Na Azam walikuwa wanahitaji wachezaji ambao tayari wenye kalibani ya upambanaji, wachezaji ambao watakuwa kuwa na uchungu wa timu. Yaani sio mchezaji ambaye ikifika mwisho wa mwezi anafurahia kuweza kupokea mshahara, lakini walikuwa wanahitaji zaidi wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine akiingia uwanjani kitu cha kwanza ni kuweza kuipambania timu iweze kupata point 3. Ndio maana wamemsajili Yannick Bangala, wamemsajili Feisal Salum, kitu ambacho kinachomwangusha Bangala umri ambao alikuwa nao kwa sasa hivi, ametumika kwa muda mrefu sana, lakini pia ukiangalia hata msimu wake wa mwisho akiwa na kikosi cha Yanga hakuwa ni aina ya wachezaji ambao unaweza ukasema kwamba yupo moja kwa moja kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Mechi nyingi ambazo alikuwa anacheza ulikuwa unaona kuna mapungufu mengi ambayo Yannick Bangala alikuwa anayaonyesha. The same pia mechi ya Simba ambayo iliyomalizika kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Yanga, mistake nyingi zilikuwa zinatokea upande wa Yannick Bangala. Baada ya mwalimu kuweza kufanya mabadiliko, wakaingia baadhi ya wachezaji, ukaona game ikaenda ikawa balance, kipindi cha pili ikaenda ikamalizika kwa sare ya bila bila, lakini mwisho wa siku Simba alienda kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili kimaana ama kiuhalisia bado hawajaweza kuingia kwenye mfumo na lakini pia majeraha yamekuwa ni changamoto. Ukimwangalia Yannick Bangala wakati Azam anamsajili hakuwa sehemu ya wachezaji ambao wako fit kwa asilimia 100, na baada ya kurejea akacheza mechi mbili, mwisho wa siku ameenda kuwa injury. Kwa hiyo ukiangalia katika usajili wa wachezaji hao ambao wamewasajili ambao walikuwa wanacheza kwenye ligi ya hapa, Feisal ndo mchezaji pekee ambaye mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba ndo imekuwa ni engine kwa upande wa kikosi cha Azam.
Ni kweli Feisal ni injini katika kikosi cha Azam na toka ajiunge mpaka sasa tunaona faida yake yoyote pale katika maeneo labda mabadiliko yoyote kwa upande wa Azam Football Club?
Yeah, kwa ubaya zaidi sasa hivi dunia, mpira sasa hivi mara nyingi unajajiwa kwa numbers, na numbers ambazo amekuwa nazo Feisal Salum sio mbaya kiasi hicho, japo sio nzuri kiasi hicho. Ukikumbuka mechi ambayo alipiga hat-trick ilikuwa ni mechi ambayo alicheza na Tabora ambayo ilikuwa na wachezaji 8 uwanjani, of which ndo alipiga hat-trick na amekuja kufunga goli jingine dhidi ya Coastal Union.
Tisa, yes.
Kwa wangu nafikiri kuna na hukumu nyingine anakuja kuipata Feisal Salum ni daraja ambayo alijitengeneza. Unajua Feisal Salum wakati yupo Young Africans kuna daraja alijiwekea kwamba mimi ni wa level hii, na sasa hivi hayuko katika level hiyo, ndio kitu ambacho kinakuja kumhukumu. In terms of numbers sawa, ameanza kuchip in taratibu, anasogea, lakini kwangu sijaona ile overall performance ambayo alikuwa anaionyesha Young Africans. Sijamuona Feisal Salum yule ambaye kweli anaonyesha anautaka mchezo, sijamuona bado. Ni kama bado fitness yake bado hajakuwa na utimamu wa mwili pamoja na akili sawa sawa, ni anaelekea huko, lakini kwa sasa nafikiri bado yeye mwenyewe anajua kuna point anataka kuprove, na ndio maana utamuona kuna muda ni kama anajaribu sana kuwaonesha watu kwamba mimi bado nina uwezo, na ukiwa unajaribu sana kuna muda unaharibu. Kwa hiyo inatakiwa ukizidi sana vinapungua.
Kizidisha vinapungua.
Kwa hiyo inatakiwa tu atafute balance ya kile kitu ambacho alikuwa anakifanya bora akiwa na klabu ya Young Africans. There is no doubt kutokuwa hana talent au anayo, ni moja of talented players ambao tumekuwa blessed nao katika kipindi cha hivi karibuni. Kitu anachotakiwa kufanya ni kutafuta balance ya kwamba sitaki kujaribu sana ili kuprove watu wrong, na sitaki kufanya vibaya sana, anatakiwa kuflow na ile rhythm ambayo alikuwa nayo. Sawa, ni mwalimu tofauti, ni mfumo tofauti, lakini naamini kwa mwalimu yoyote wa mpira wa sasa hivi wa kisasa anaweza akautilize kipaji cha Feisal Salum na kuwafanya akawa moja kati ya viungo washambuliaji bora zaidi. Yeye mwenyewe anajua kuna deni anatakiwa kulijibu, lakini isije ikamwingia kichwani.
Kipi sasa kimepungua hivyo ambapo umevigusia hapo kwamba kuna level ambayo alijiwekea kipindi kwa Young Africa na kweli kila mtu aliona na watu wengi walikuwa wanaizungumzia kwamba Feisal ni wa hivi wa hivi. Sasa hivi maneno yamekuwa mengi bwana, ameshaisha. Sijui labda pengine umesema habari ya kupunguza kilo 5 ile walizigusia, iliyosema alikula sana urojo nje, kwa hiyo sasa hivi hana shughuli yake ile ya mwanzo.
Yeah.
Vipi ambavyo mnaviona pengine havijamrudisha Feisal katika ile level yake mpaka sasa?
Nafikiri kwanza walikuwa wanahitaji sana utimamu wa akili. Utimamu wa akili, mimi naamini kwamba mpira unachezwaga sana kichwani. Viungo hivi ni vitendea kazi tu kwamba okay, mguu na kutuma kapige shoot, lakini kila kitu kinaanzia kichwani. Ni kama kuna kitu anafight nacho kichwani kwake kwamba okay, sijui yale yaliyotokea, mimi natakiwa ni prove Yanga wrong. Yaani kuna vitu vingi anavyo kichwani kwake, kitu ambacho ndio kinamfanya asiwe katika performance yake. Lakini pia hata ukimwangalia kwenye performance yake, accuracy ya shooting ya Feisal Salum ni kama imepungua kwa kiasi fulani, lakini pia kusniff zile rebounds ambazo alikuwa anapita nazo sana akiwa na klabu ya Young Africans, au kufanya ile third man run, yani kukimbia kuwa mtu wa tatu, kukimbia kutoka eneo la midfield anakuwa mtu wa mwisho kufika katika eneo la box ya timu pinzani.
Yes.
Pia amekuwa hayupo katika maeneo hayo, ndio ambayo alikuwa anamfanya aokote magoli mengi kwa kupiga mashuti katika yale maeneo. Amekosa ile harufu kwamba okay, mpira utaangukia hapa, okay, hapa kuna mtu anaweza akafanya block, mimi nikaenda nikaumiza kwa shuti. Amepunguza kitu hicho, lakini pia bado mwili wake haujakaa timamu. Sawa, anaelekea huko, lakini kwangu nafikiri bado ana kitu cha kuongeza sana kama kweli anataka kuutilize kile kipaji ambacho mimi naamini anacho.
Utasema?
Kuna kitu kimoja kidogo tu nilimuona Feisal kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege, si ndio?
Yes.
Bado yuko vile vile, ana uwezo wa kupiga, nguvu bado anazo.
Accuracy
Bado anakuja kule kule, na ndio maana anakuja kwa sababu ukiangalia pia na aina ya timu, umezungumza aina ya timu ambayo yuko nayo, si ndio?
anakuja, bado hajafika.
Kwa sababu Yanga kacheza nao kwa muda mrefu, kina Bangala, kina Juma Shabani kacheza nao pia ilikuwa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo inawezekana walikuwa na uwezo mzuri wa kusomana wakiwa kwenye viwanja vya mazoezini. Shida inakuja moja kwa upande wa kikosi cha Azam. Kwa mfano kama sasa hivi wana mechi zaidi ya mbili wamecheza pasipokuwa na Prince Dube, ameenda Idris Mbombo pale katika safu ya ushambuliaji, kitu ambacho rotation pia inaonekana ikiwa ni kubwa zaidi. Mwanzo wa msimu kwenye eneo la midfield walikuwa wanaanza na James Akaminko pamoja na Yahya Zaidi kwenye eneo la kiungo, kitu ambacho watu wengi tumemshuhudia Yahya Zaidi akicheza zaidi kama kiungo wa pembeni, akicheza katika zile flanks au akicheza nyuma zaidi ya mshambuliaji. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yahya Zaidi akicheza kama kiungo wa chini zaidi, kuna mnyima Feisal kuwa huru zaidi, kwa sababu timu kwa asilimia kubwa inakuwa imeelemewa sana kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo baada ya michezo miwili mitatu nimeona Mwalimu ameamua kurudi kule kule kwa msimu uliopita kwa kumtumia zaidi Sospeter Bajana pamoja na James Akaminko, juu yao na kuwepo anacheza nani? Feisal Salum. Kitu ambacho bado nako kumekuwa kuna rotation kubwa. Mwalimu bado hajajua kwenye eneo la midfield anahitaji zaidi kucheza na aina ya wachezaji wa aina gani. Kuna mechi ambazo utamuona atacheza James Akaminko pamoja na Sospeter Bajana. Kuna baadhi ya mechi utamuona atacheza James Akaminko pamoja na Yahya Zaid. Kuna baadhi ya game utamuona James Akaminko akicheza na nani? Na Yannick Bangala. Kwa hiyo inawezekana huu mseto bado mwalimu hajajua kwamba namna gani ambavyo anaweza akatengeneza viungo wawili wazuri 6 na 8 ambao watakuwa kuwa wakiweza kuitengeneza timu vizuri ili kuhakikisha kwamba anamtengenezea mazingira mazuri nani? Feisal Salum. Kitu ambacho unamuona muda mwingi akichukua mipira akitokea sana shimoni kwa sababu ya aina ya viungo ambao waliokuwepo. Siamini kama James Akaminko anakupa ubora mzuri sana wa kuichezesha timu au Sospeter Bajana. Kwa hiyo inamlazimu Fei kuwa anashuka chini kuchukua mipira na kuanza kuioperate kwenye safu ya ushambuliaji, kitu ambacho bado kinawaia vigumu sana. Ukiangalia sasa hivi jana nilikuwa na 16 akawa ananiambia kwamba haamini sana kama Diallo ni aina ya wachezaji wazuri sana kama akitokea wapi pembeni, at least atoke kwenye eneo la mshambuliaji wa katikati, kutokana na mwili ambao alikuwa nao anaweza akawapa kashikashi nani walinzi wa katikati wale wawili. Kwa hiyo
Juma, unaamini kwamba mseto ule peke yake ndio unaomfanya Feisal asiperform mpaka sasa hivi, na unaamini kwamba James Akaminko hawezi akacheza, yani hawezi akacheza vizuri akiwa na Feisal Salum?
Juma huko ndo alipoelezea Juma.
Atacheza vizuri kama iwapo kutakuwa kuna mazingira ambayo anamfavor Fei kuwa huru zaidi, ya kuwa huru zaidi, kwa sababu ukiangalia hata Yanga kipindi ambacho anacheza akiwa kama inside number 10 kulikuwa kuna watu ambao wanafanya kazi ya kumkabia, alikuwepo Khalid Aucho, Yannick Bangala au kuna Khalid Aucho.
Mazingira gani? Mazingira gani ambayo yanataka kuwa huru? Yupo Sospeter Bajana, una doubt na uwezo wa kukaba Sospeter Bajana?
Ana uwezo mzuri lakini bado amekuwa akifanyia rotation kubwa. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba kwenye michezo mitano hivi karibuni James Akaminko amekuwa anafanywa rotation ya wachezaji wengi wa kucheza nao kwenye eneo la katikati
Yeah, zaidi si majeruhi, ndio maana amerudisha Sospeter Bajana
baada ya kupata majeruhi, lakini inawezekana zaidi akarudi tena akaingia kwenye eneo la katikati, kitu ambacho Fei anakuwa yuko huru sana, kwa sababu kwa muda mwingi timu inapoelemewa inabidi lazima naye ashuke chini kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuongeza idadi ya namba nyingi kwenye eneo la katikati.
na akaanza kucheza.
Sasa kikosi ndio iko iko na nafasi ambazo mwalimu anazichezesha uwanjani ndio hizo. Feisal watu wanataka wamuone akirudi katika kile kiwango chake. Wabadilishe kwa kikosi ama Feisal mwenyewe ni jukumu lake afanye nini yeye kama yeye?
Kama alivyozungumza Raymond, cha kwanza ni jukumu la mchezaji kuweza kujipambanua na kuweza kujielewa we ni nani, upo sehemu gani na unafanya kitu gani. Kitu ambacho naamini kwa upande wa Fei mpaka sasa hivi taratibu kuna kitu ambacho kashaanza kujitofautisha na baadhi ya wachezaji ambao waliotoka kwenye timu zingine wakaenda Azam, lakini mwisho wa siku wakawa flop zaidi. Mfano ukiangalia msimu uliopita kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Cleophas Mkandala ambaye alitoka Dodoma Jiji akiwa na fomu ya hatari. Simba nao ilikuwa ni sehemu ya timu ambazo zilikuwa zinamhitaji nani? Cleophas Mkandala. Lakini kaenda Azam, ukipiga mahesabu msimu mzima ambao kacheza Azam, sidhani kama zinaweza zikafika hata mechi tano ambazo kaweza kuweza kucheza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Fei tayari kuna kitu fulani ambacho kaenda kaanza kujitofautisha na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaamini kwamba ukitoka Simba na Yanga utaenda Azam, utaenda kwa ajili ya kwenda kupiga hela, lakini mwisho wa siku maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kaenda pia Ibrahim Ajibu kashindwa kwenda kujitofautisha, naye tukaanza kumuona ni aina ya wachezaji ambao wapo kwenye daraja la chini pale pale, kwa sababu unapokuwa Simba na Yanga, hizi ni timu ambazo zinazokuhitaji mchezaji uwe kiushindani muda wote, upambane ili kuhakikisha kwamba timu inafikia mataji, inafikia matarajio mwishoni mwa msimu. Matarajio ya Simba na Yanga kuweza kumaliza msimu wakiwa na mataji, kitu ambacho sidhani kama kwa upande wa wachezaji wa Azam wana hiyo kiu kwamba tumalize msimu tukiwa tuna ubingwa. Na hata Fei wakati anasajiliwa kuna kauli moja alisema kwamba yupo Azam kwa ajili ya kuisaidia kuhakikisha kwamba wanamaliza msimu wakiwa na ubingwa.
Juma, hapo hapo kwenye kuisaidia Azam, unaamini kwamba usajili wa Feisal mpaka sasa hivi umepay out, yani ni dole gumba mpaka sasa hivi wanapata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwa Fei?
Kwa michezo hii mitano kwangu mimi naweza nikasema tayari kuna kitu ambacho keshakionyesha. Kama kwenye 100% naweza nikampa 75% kwa kile ambacho tulichokuwa tunakiona na mpaka sasa hivi ambapo alipofanyaje alipofikia. Issue ni kwamba hauwezi ukachukua ubingwa na kikosi cha Azam ukiwa na Feisal peke yake. Inahitaji zaidi tumuone Dube aweze kuamka usingizini, Na yeye apambane kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, kwa sababu huu ni mchezaji ambaye ni kiungo ambaye anatumika zaidi kuweza kuichezesha timu. Kwa hiyo jukumu la ubingwa haliji tu kwa upande wa Feisal peke yake, ni jukumu ambalo linahitaji ni Azam kwa pamoja, kuanzia kwenye ngazi ya uongozi mpaka benchi la ufundi na kwa pamoja kwa upande wa wachezaji. Kama wote wanawezekana wakawa wanaishi kwenye ndoto moja, kuna uwezekano wakapambania kitu ambacho wanachokihitaji zaidi. So far mwanzo wao sio mbaya, kwa sababu kwenye michezo mitano wameshinda michezo minne, wametoka sare pia mchezo mmoja, kitu ambacho nachokiona bado hapo kwenye mazingira mazuri, kwa sababu ni michezo mitano tu, wana michezo zaidi ya michezo 25. Lakini tutaanza kuangazia Azam pia kuanzia kwenye michezo mikubwa, wanapata ushindani wa aina gani, kwa sababu ukitizama mechi mbili ambazo wamecheza dhidi ya Coast pamoja na mechi dhidi ya Dodoma, unaona bado kuna kitu ambacho wanachokihitaji zaidi ukifanya cha ziada. Tarehe 25 wanaenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo hapo ndo tunaanza kuiona test halisi kwa upande wa Azam. Kwenye hizi mechi ambazo walizokutana nayo kwenye upande wa ngao ya jamii, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ni aina ya mechi ambayo bado, kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanaingia kwenye upande wa timu. Sasa hivi kila mmoja ameshachanganya.
Kwa hiyo tukae tumsubiri mwamba akirudi katika level yake. Mategemeo yapo. Wote mmeniambia hapa, wewe umetoa sababu zako, umetoa sababu zako. Kwa hiyo tuna
Raymond aamini
Mimi swali fupi nakuuliza wewe na unijibu kwa ufupi sekunde 5.
Raymond,
Unaamini katika dirisha ya usajili iliyopita mchezaji ambaye ukiambia mchezaji wa Azam ambaye ame click mpaka sasa hivi ni nani? Niambie.
mimi nitamtaja yeye.
Nani? Fei.
Yeah.
Juma?
Feisal
Sawa. Tuondoke.
Kwa hiyo imeisha.
Imeisha.
Tuizungumze gia namba 2, bado tupo tunayazungumza leo ya kimichezo ambayo yanabamba katika anga la michezo. Salia nasi mwanzo hadi mwisho.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Tunaipull gia namba 2, tunaenda kuyazungumza ile yote ya kimichezo ambayo yamehusishwa katika vichwa vya magazeti ambayo nipo nayo hapa. Kama nilivyoweza kukujuza awali, nipo na gazeti la Mwanaspoti kati ya michezo na burudani, lakini pia nipo na gazeti la Sports Extra ambayo pia yamekuwa ya kwao hapa kuhusiana na masuala yote ya kimichezo yaliyojiri katika viwanja huo vya michezo. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, mbele kabisa kichwa kikubwa kinasema Pacome muda waweka rekodi. Yanga Sports Club imefunga michezo 15, si hapa magoli 15, imeruhusu magoli 15 mabao na imeruhusu mabao mawili. Hiyo ni Young Africa. Pacome ndo hahusishwa hapa.
So mawili tu, mawili yaliyofungwa na Ihefu, klabu ambayo ilikuwa imefunga gari moja tu mpaka ikiwa inaenda kucheza na klabu ya Young Africans.
Sasa huko.
Lakini pia kwangu nafikiri mpaka sasa kwenye ligi hii namba 10 bora au kiungo mshambuliaji bora ni Pacome Zouzoua.
Mpaka sasa anachukua namba ngapi? 1.
Nambari uno.
Oh, Pacome
Yaani
sio Chama.
Zouzoua.
nambari 1 kwa sasa. Kwangu ndaondoka na Pacome.
Una
Overall player kwa sasa.
Tukiwa kusanya ile viungo wote.
Yaani kwa sasa kwa hizi mechi ambazo nimeshuhudia mpaka sasa, kusanya wote, yani vilabu
Unazungumzia hizi mechi ambazo
yaani hapo kuna Fei,
vyote kuanzia Tabora, sijui Fei, sijui Chama, Saido, kwa sasa
Chama, Saido.
Pacome, Juma,
Pacome ndo namba 10 bora kwangu mimi.
Raymond,
Kwa hiyo nataka tu nimuulize, unaamini msimu huu Yanga wanaweza kuivunja rekodi ya msimu uliopita Simba kufunga magoli 70 plus?
Naamini. Bila no doubt.
Msimu uliopita walifunga magoli 60, si ndio?
Yeah, no doubt. Sasa hivi mechi 3, mechi 5 magoli 15.
Kwa msimu huu wanaweza wakaivuka hiyo rekodi.
Magoli 15.
Ni almost 2 plus karibia kila mechi. Ukienda mpaka mara 30 ni almost wanafika kama 60 na watafika magoli 70 wanafika.
Kwa
Parefu.
Wanafika.
amna kama wakiendelea na ile system yao, safari mbona ndogo, lakini kama kwa namna ile ya Mbarali kule
Yaani ubaya, ubaya, yani hii system ya Chamazi. Yaani kitu pekee kitachoweza kuharibu ni kutibua kuchezea uwanja wa Chamazi. Pale Chamazi watu wanamwagiwaga nyingi sana.
So watarudi Taifa tena.
Ndio maana nasema ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikadistort your rhythm. Lakini kama hivi watu wakiendelea kujichanganya, Young Africans naona ina magoli kila eneo.
Sema sasa mimi naona
Na kama wataboresha kuongeza mshambuliaji halisia mwenye anaweza akaziconvert nafasi nyingi ambazo wamezitengeneza kuwa mabao mwezi Januari, nafikiri wana hiyo wanaweza kaivunja rekodi ya kufika magoli 70.
hawajaongeza.
nani sawa kupunguza Msonda au Konkoni?
Yaani kwangu Konkoni kwangu nafikiri yeye mwenyewe anajua kwamba anahitajika kuondoka. Na ndio maana unaona hata kwenye peji yake sijui wakati wa Mungu, sijui wakati wa nini, yeye mwenyewe anajua kwamba mimi sasa hivi kuna watu washaanza.
Kaposti jana.
Nilienda kushuhudia mazoezi ya Veki kule. Alikuwa yeye na Kennedy Musonda, Kibwana Shomari pamoja na Kibabage wana whip crosses za kuweza wao kutia heda. Zilipigwa mpira kama 15, Hafiz Konkoni aliweka mpira mmoja kambani. Mipira 15 ya cross ambayo ukabwi na beki.
Kwa hiyo ile statement yake ya jana ulielewa, baada ya kusema kwamba wakati sahihi ni wakati wa Mungu.
Nimeelewa kwamba anaomba muda na sisi anajua anachokifanya kaka, kwamba mimi sasa hivi mashabiki wa Yanga likitokea panga mtu ambaye anataka niondoke ni mimi na Farid Mussa.
Nungunungu master.
Bado ipo yupo. Bado ipo yupo.
Nini kinamtokea? Moja la swali ambalo limehusishwa hapa, wanasema spidi yake mechi ya Singida gumzo. Naiona picha ya mwamba huyo hapo.
Ni picha ya Jose Luis Miquissone, si ndio?
Konde Boy.
Kwangu mimi binafsi naona kitu kimoja kwamba sasa hivi hawatakiwi sana kumpa pressure nani Jose Luis Miquissone, kwa sababu
Kaka, watu wametoa hela mpaka mikataba inaenda kufanyiwa hivyo wasikupe pressure kwa nini?
of course ni mchezaji ambaye hahitaji kupewa pressure. Yaani kama mwalimu anahitaji zaidi kuweza kukilinda kiwango cha mchezaji, hatakiwi zaidi kuweza kumpa hiyo pressure ambayo inatokana kwa upande wa mashabiki. Sasa hivi hakuna shabiki wa Simba ambaye utakayemwambia kuhusiana na Kibu Dennis. Kila mmoja anaamini Kibu Dennis ndo wakati sahihi wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kupambana zaidi. Na Simba kuna kitu kimoja ambacho wamekifanya ambacho naona kimekuwa ni potential kwa upande wa hawa wachezaji. Usajili wa Luis Miquissone, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba akija ataingia moja kwa moja kwenye upande wa kikosi cha kwanza, lakini umeenda zaidi kwenda kumwamsha Kibu Dennis.
Mtaenda kuleta mabadiliko. Yes.
Of course Kibu ni aina ya wachezaji ambao wanaojituma zaidi, na hata kuna siku nilikuwa napiga story na Robertinho akaniambia kwamba aina ya wachezaji ambao yeye anaenjoy kufanya nao mazoezi ni Kibu Dennis pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Mwenda.
Wanakimbia sana wakiwa mazoezini, wanavuja sana jasho wakiwa kwenye viwanja vya mazoezi, kitu ambacho
Mbona Israel hachezi sasa? Mbona
Hizo
kwa
hachezi?
sifa.
Israel ni standard, kwa sababu pia kuna mtu ambaye Israel alimkuta pale.
Mbona Kibu anacheza?
Kwa hiyo Miquissone
Yaani ukiachana na kumkuta kaka Kibu, kuna watu waliwakuta pale na kuna watu wamemkuta na ambao wana talent kubwa kuliko yeye. Yaani ukilinganisha talent wise, Kibu katika watu ambao wanacheza nao pale, ukilinganisha kile kipaji ali natural talent, Kibu anaweza kawa ndo mchezaji ambaye ni wa mwisho kwa talent, lakini kujituma kupo.
wakati Kibu of course.
Israel naye anaonesha hicho kiwango, na kocha kama ulivyosema anakwambia mazoezini anajituma, anafika, anacheza. Kwa nini yeye hachezi kama Kibu anacheza?
Sasa kama je kuna maelekezo
Na kumekuwa na maelekezo gani?
Maelekezo kutoka wapi Juma?
Wapi?
sasa huwezi jua, kwa sababu kama mwenyewe anakili aina ya wachezaji, lakini so Robertinho tu, hata Mgunda pia anakwambia katika vijana ambao walikuwa wanawakubali mazoezini ni Israel Patrick
Aliyasema.
Mbona hachezi?
Mwenda. Yaani kile ambacho mwalimu
Yaani kama
Amesema kuna maelekezo.
anachokitaka.
unajua mimi naamini kwamba mwalimu huwa anapanga kikosi kutokana na kile kitu ambacho anakiona mazoezini.
Wanaonesha mazoezini.
Na Robertinho ameappreciate kitu ambacho anakionyesha Israel mazoezini. Mgunda ameappreciate kitu ambacho Israel alikuwa anakionyesha mazoezini.
Kwa nini hapati namba?
Kumekuwa na maswali pia, kwa nini hawa wachezaji wanapata fatigue? Kwa nini kama mnamwamini kiasi hicho? Mechi ya Kagera Sugar mnashindwa kumchezesha Israel.
Ngoja
Kwa nini hapati
Ya
nikwambie kitu kimoja.
namba?
Kagera jamani.
Raymond, Gadiel Michael umemwona akiwa na Singida.
Ndio.
Zimbwe umemwona akiwa na Simba.
Ndio.
Kwenye huu msimu nani mchezaji wako bora kati ya Zimbwe au Gadiel?
Msimu huu yani kwangu Shabalala na yani ukiachana na Shabalala na Gadi, Shabalala na Kapombe kwangu nafikiri kuna level imepungua kwa asilimia kubwa.
Gadiel.
Kama alikuwa na 100% basi sasa hivi wako kwenye 70%.
Binafsi nimemwangalia Zimbwe, si ndio?
Yes.
Nimemwangalia na Gadiel Michael. Kwenye uhalisia wa performance za msimu huu, Gadiel Michael ana performance nzuri sana kuliko Mohamed Hussein. Kwa hiyo inawezekana pia makocha waga wana utashi wao. Inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wanafanya vizuri wakiwa kwenye viwanja vya mazoezini, lakini anapoingia kwenye mechi haonyeshi kitu ambacho mwalimu kakiona kule kwenye upande wa viwanja vya mazoezini. Lakini Kibu wakati anasajiliwa akawakuta wachezaji wa aina gani pale? Kamkuta Pape Ousmane Sakho, kamkuta Peter Banda, kitu ambacho kilichomfanya Kibu aingie pale, nidhamu na juhudi, kitu ambacho mwalimu alichokuwa anamwamini.
Israel hana nidhamu. Israel hana nidhamu.
Nidhamu ipo, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Raymond, kwenye juhudi ipo, nidhamu anayo.
Juhudi. Juhudi, juhudi kwanza, juhudi ipo haipo? Sawa.
Kitu ambacho nachokiona inawezekana ikawa ni changamoto kwa upande wa Israel kuweza kupata nafasi, mtu ambaye aliyopo pale ni mtu aina gani? Na
Kaka, kuna Aubin Kramo, kuna Will Somba Enana.
Kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Clatous Chota Chama, kuna Luis Jose Miquissone. Hawa watu watano. Kibu ni mtu yani nani Kibu amempita mchezaji gani kwa kiwango natural talent hapa katika hawa watu watano niliokutajia?
Jitihada.
Ambazo hizo anazo.
Sasa hapa
Sasa maeneo tofauti hayo.
Maeneo tofauti kule kuna mtu mmoja tu yeye anakutana na watu watano.
Huu ni mjadala tutakuja nao kesho.
Sasa hapa kuna swali ambalo nimewaachia ambalo nimelikuta hapa. Nini sasa kinamtokea Luis Miquissone? Kipi ambacho kinamtokea?
Pressure. Pressure.
Akiendelea hivi.
Nafasi anapata japokuwa sio ile kama watu walivyokuwa wanaitegemea, kija atakuwa namba moja kwa moja ndani ya first 11 katika kikosi cha mwalimu, lakini tunaona nafasi anayopata ni ile leo utakuwa hapa, kesho utakuwa pale. Nini sasa kinamtokea? Bado muda washapewa, watu wanasema apewe muda, lakini
Yaani ukiachana na kinachomtokea, akiendelea hivi ananyolewa.
ananyolewa sasa,
Yaani anaondoka. Yaani ukiachana na jitihada zilizofanyika kumleta pale, akiendelea na huu anafika kwenye goli anaanguka mwenyewe, ananyolewa.
anarudi kule.
Hiyo kauli mbona kikauzu sana.
Ananyolewa.
Sports Extra nalo lina taarifa zake hapa, ambapo kichwa cha mbele kabisa naona wanasema Max Aziz Ki watajwa Simba. Max Aziz Ki watajwa Simba, wametajwa tajwaje hawa? Basi sijawaelewa.
Hiyo inaitwa sasa hivi mapu.
Ni lazima kwa kocha yoyote ambaye anafuatilia mpira, na unajua katika title contenders ni Simba na Yanga.
Mapu.
Kwangu mimi, kwa mimi mawazo yangu, na mimi title contenders ni Simba na Yanga. Robertinho lazima atakuwa anajaribu kuangalia wapinzani wake wanafanya nini kwa ubora, na ukiangalia viungo ambao wamekuwa wanafanya bora zaidi ni Max pamoja na Pacome. Kwa hiyo lazima anakuwa anawaongelea wenzake, jamani kule kuna moto unawasha hivi. Kwa hiyo nafikiri na nyie tuwashe moto.
Umesikia huko hilo nalo swali ambalo ameuliza, amesema Mbrazili ajibu mapigo. Hapa ameweka picha ya Robert Vieira Robertinho, mwalimu wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Amesema amejibu mapigo. Mapigo gani ambayo ameyajibu?
Pila mtafute mtafute.
Ana
Amewajibu wale ambao wamesema kwamba kikosi chake hakichezi vizuri. Amekataa.
Kinacheza vizuri. Wewe kwa macho yako ya football unaona inacheza vizuri.
Asa jamani.
Swali si unajibu, wewe unaona inacheza vizuri.
Mimi ngoja nimsaidie kitu kimoja.
Labda Juma unisaidie.
Robertinho cha kwanza anatimiza malengo ya waajiri wake, si ndio? Alafu kuna swala sasa la kwenda kuwafurahisha mashabiki. Lengo mojawapo ni kuhakikisha kwamba kila mechi hatuangushi alama, tunabeba alama tatu. Na ndio maana ukiangalia hata mwenyewe anakuambia kwamba amestruggle sana kwenye upande wa viwanja vya ugenini kwa sababu kila sehemu amekutana na aina ya kiwanja tofauti. Kwa hiyo hata staili ya uchezaji lazima iweze kufanyaje, iweze kubadilika zaidi. Ukiangalia mechi dhidi ya Tanzania Prison lazima uingie na mpango kazi mwingine kwa sababu aina ya pitch haikuruhusu kuweza kutandika mpira na kuweza kufanyaje, kuweza kupiga pasi nyingi. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji zaidi uweze ucheze mchezo wa kimbinu zaidi kuhakikisha kwamba unaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuambulia walau hata alama tatu. Sema shida ambayo naiona kwenye upande wa kikosi cha Simba ni kwamba kila mechi wanaocheza lazima iweze kuconcede goli, kitu ambacho Robertinho anatakiwa pia kuweza kukaa na kuweza kukiangalia. Siamini kwamba moja kwa moja kwamba kukosekana kwa Inonga ndio inakuwa ni tatizo, lakini bado wamekuwa na shida sana kwenye eneo la kiungo. Wamekuwa na struggle kama wanakutana na viungo wajanja wajanja wenye kasi kubwa. Fabrice Ngoma simuone kwenye kasi hiyo kwamba anaweza akashindana na mtu kwenye miondoko na ikawa sawa zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi kwangu mimi kama nitakuwa ni sehemu ya ushauri kwenye upande wa kikosi cha Simba, Januari waweze kuingia sokoni, waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakaiboresha pia safu yao ya ulinzi zaidi, kwa sababu kama leo hii timu inamkosa mchezaji mmoja Enoch Inonga, unaona kwamba mwalimu hana imani na wale ambao waliopo, kitu ambacho sio kizuri sana.
Sokoni Juma wameingia, tumeona tena soko wameliingia kubwa zaidi la bilioni ngapi? Soko la bilioni ngapi wametumia?
Labda alipewa bilioni 3.
Bilioni 3. Lakini sasa mambo yamekuja yale yale, bado wimbo huu wa kusema warudi tena sokoni umerudi tena upya.
Mbona acheka? Kwani una mashaka na bilioni 3? Yaani
Unahisi hata ikiongezwa
Yaani
kwamba ule usajili haufiki bilioni 3.
bilioni 5.
bilioni 3 unaenda kumsajili mchezaji gani? Kwa sababu hiyo bilioni, ngoja nikwambie, bilioni 3 unavyoitamka unajua wachezaji wamepanda thamani, si ndio?
Bilioni 3
Kama Mayele kanunuliwa kwa bilioni 2.8, yani bilioni 2 na milioni 800, ni mchezaji huyu.
mmoja.
Kwenye ile B3 unaongeza milioni 200 unaenda kuipata bilioni 3. Kwa hiyo inawezekana bosi ukatoa bilioni 3 ukahisi ni pesa nyingi zaidi. Kumbe ambacho ukienda sokoni ukakutana na bei za wachezaji unaweza ukafanyaje? Ukakimbia.
Unajua Juma, bei ya mchezaji huwa inalingana na mkataba aliyokuwa nao.
Kwani Yeah.
Unaamini katika sajili zilizofanyika timu zetu huwa zinasajili wachezaji ambao wana zaidi ya miezi 6 kwenye mikataba waliobakia,
Mara nyingi wanakuwa tayari washamaliza mikataba.
ambapo kinachopakia ni hela yake tu yeye, ambapo which hawezi kafika hata bilioni 1.
Bila shaka
Yaani bila kupepesa macho, ule usajili ukijumuisha, wakijitahidi sana wana B1.
B1.5 inawezekana ikafika, lakini ndo maana bosi amekuwa akilia sana kwamba hawa wachezaji wanaosajiliwa pesa anatoa, na ndo maana alitubonyeza mwanzoni tu wa msimu kwamba mkiona timu inaharibu issue sio uwekezaji. Nimetoa bilioni 3, nimewapa watu waingie chimbo watafute wachezaji. Kwa hiyo mtakachokiona ndo matokeo ya watu ambao niliowaamini mimi wakaenda kufanyaje, kwenda kuwatafuta
Wameenda chimbo.
Kajivua gamba, in short yeye kajivua gamba.
wale wachezaji. Yeye katoa mzigo, kuna watu ambao wanatakiwa kuweza kutenda kazi kwa ajili ya kufanyaje, kwenda kutafuta zaidi wachezaji. Sasa ukiangalia kwamba kwenye usajili wamekita kambi tu sehemu moja, wakaenda wakamchukua Shemaloni, si ndio? Hawa wengine backup ya kina Inonga, kina Shemaloni wameenda wamechukua Geita, wamechukua sehemu gani, kitu ambacho sajilini wa aina
Ambaye Shemaloni penyewe ni milioni 400.
milioni 400, kitu ambacho wanachopaswa ni kwenda kuangalia standard za wachezaji ambao watatakiwa kwenda kuleta ushindani pamoja na kina Henock Inonga. Kuna baadhi ya mechi Henock Inonga anaweza akacheza na mashabiki wakalaumu kwamba utoto umekuwa mwingi. Kuna nani ambaye yuko nyuma ambaye anaweza akampush Henock Inonga ili kuhakikisha kwamba kila siku anacheza vizuri.
Kuwa serious, yes.
Tunamzungumza ubora wa Kibu kwa sababu nyuma yake kuna watu ambao wanamfanya Kibu kuwa bora. Inawezekana isiwe Kibu yeye mwenyewe, ila jitihada kwamba nikicheza vibaya kuna Luis Miquissone ataenda atatake over, nikicheza vibaya kuna Onana. Kwa wale wachezaji ambao waliopo nyuma ndo wanampush zaidi Kibu tumuone yeye ni bora zaidi. Kwa hiyo lazima wasajili katika kile idara wachezaji ambao watakaojenga zaidi nini ile hamasa ya kiushindani.
Mkude azua jambo Yanga. Jambo gani ambalo wamelizua? Nimepitia kwa uchache kwamba sasa hivi kwanza tunajua hawa majamaa wa legend Mkude, Shwaboy, Mauya wamepewa kama kalikizo fulani kwa tetesi ndogo ndogo. Wamepewa kama kalikizo fulani kwanza, wameambiwa jamani, tunaomba kwanza mpumzike kidogo, mtumie kaka mapumziko kenu, mtumie mazoezi binafsi ambayo nyinyi wenyewe mnaweza ama mnahisi yatawarudisha japokuwa kidogo katika ule sehemu ambayo tunawaonaga. Na mkirudi mimi nitawaangalia tena nyinyi watatu, nitawaangalia alafu
Kesi ya Mauya Raymond anaweza akaielezea vizuri.
nitasema wewe unafaa, wewe hufai, au wewe unafaa utarudi, wewe basi.
Mauya anafaa kuwa mbadala wa Aucho.
Ni wachezaji wawili tofauti kabisa. Lakini ukiangalia kiungo mwenye asili ya uzuiaji peke yake, yani natural defensive midfield, ni Zawadi Mauya katika klabu ya Young Africans sasa hivi. Na hichi kinachofanyika ni kutafuta tu mtu wa kumnyoa. Yaani Yanga anataka kuondoa lawama.
Na ndio walivyosema kwamba tukirudi.
Kuna mtu inabidi anyolewe pale eneo la midfield ili aingizwe kiungo ambaye anaweza akawa na level ya kaba ya Khalid Aucho. Unajua Yanga ikimkosa Aucho jinsi inavyosago sawa inaweza ikapata matokeo, lakini kwangu muhimili wa timu ya Young Africans upo katika guu la kushoto na ubongo wa Khalid Aucho, kiungo wa Kiganda huyu. Tofauti na hapo, Yanga ndo amewambia jamani, nyie ndo watatu mnaocheza eneo la midfield, na eneo letu la midfield na watu wengi sana, na ndo eneo ambalo tunataka kupunguza ili kuongeza midfield. Kwa nafikiri wamewapa hayo mazoezi ili kujiondoa lawama kwamba msiseme hatukuwapa muda, hatukuwapa onyo, hatukufanya nini. Mtu anahitajika kunyolewa.
Program imepewa.
Yaani mnyie mkafanya mazoezi. Sasa wewe nenda kalewe, nenda huo muda umepewa, wewe nenda kalewe, nenda kacheze huko, kazurule mjini.
Sasa hiyo kaleo hiyo.
Ikifika wakati wa kunyolewa tusilaumiane.
Sema mimi ukiachana na ile mapu ya Maxi, Aziz Ki, Pacome, naiwaza tarehe 23 ya mwezi wa 12.
Chukueni siku hizo. Pacome.
Yaani naiwaza ile bato eneo la kiungo kwamba huko kuna Khalid Aucho, huko kuna Dieng Al Ahly. Yaani jana nilikuwa nikiwaza sipati jibu itakuwaje hiyo bato. Ni mechi ambazo kwa jinsi alivyozungumza Raymond, unahitaji uwe na wachezaji ambao wawili mpaka watatu ambao watakuwa kuwa na ile quality ya Khalid Aucho. Ukiangalia mechi ya EF, mwalimu alifanya rotation kwa sababu pia ana wachezaji wengi ambao kila mmoja ampatie nafasi sasa ya kufanyaje ya kucheza, kitu ambacho mwisho wa siku wale wachezaji walimwangusha kwa asilimia kubwa. Na Raymond kwenye uchambuzi wake nilimsikia alizungumza kitu kimoja kwamba ile sehemu ambayo alikuwa anacheza Khalid Aucho ndio sehemu pekee ambayo alikuwa anacheza nani? Zawadi Mauya. Na ukiangalia aina ya magoli ama nafasi zilizotengenezwa zilikuwa zinatengenezwa kwenye upande wa box ambao anacheza nani?
Zawadi Mauya. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kwamba alifeli kuweza kutafsiri kwamba namna gani kwamba anatakiwa sehemu sahihi kwa ajili ya kunusa zile hatari na kuweza kusababisha kwamba timu inakuwa salama kwa muda wote. Kwa hiyo hawa watatu inawezekana kwenye wawili au watatu akabaki mmoja, wawili wakapewa mkono wa kwaheri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwamba Yanga wanapoelekea ni pakubwa zaidi. Wanahitaji kwamba kuna baadhi ya mechi hata kuwepo Khalid Aucho, lakini anayeenda kwenda kureplace ile nafasi atoe kitu sawa au kiwe zaidi ya nani, Khalid Aucho. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa Yanga wamekuwa wakifanya vizuri na wana replacement nyingi ambao wanaweza kuzifanya kuanzia kwenye eneo la line ya juu, lakini kwenye eneo la midfield wawili wa chini bado kuna changamoto. Kama hajaanza Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, usitegemee kwamba anaweza akacheza Mauya na Shwaboy ukapata balance nzuri sana.
Unahisi kati yao watatu niliokutajia hapa, yupi kidogo unaona hata kama akienda akirudi basi wamwache tu, pengine ana nafasi bado ya kutoa kile kitu ambacho Wanayanga wanakihitaji?
Binafsi nitasuggest Shwaboy abaki na Mkude pia, kwa sababu Mkude hajapewa nafasi nyingi ya kucheza. Nadhani kacheza kama mechi mbili au moja. Kwa hiyo Mkude hatujamuona vizuri zaidi. Na hata ukiangalia Mauya alikuwa anaingia dakika 15 za mwisho tofauti na Mkude. Kwa hiyo kama Mkude ataaminika na atapewa nafasi, inawezekana akaenda akampusha Khalid Aucho kwenye eneo ambalo anaocheza mpaka sasa hivi.
Basi hayo yalikuwa ni kwa upande wa magazeti ambayo tumepitia hapa kwa pamoja, sehemu za mbele kabisa. Twende tuyagusie yale ya kimataifa ambayo yamehusishwa katika magazeti haya Mwanasport pamoja na Sports Extra. Kwa nyuma nakwambia Arsenal kumtoa Jesus imsajili Osimhen.
Msajili.
Osimhen. Jesus Molo, Gabriel Jesus mpaka Jesus Morocco tena.
Yaani kwamba
Gabriel Jesus.
unaona Gabriel hafai, wanataka Osimhen. Watajijua wenyewe. Si wanaongoza ligi bwana.
Haaminiki, haaminiki. Haaminiki. Wamehusisha dola milioni 47 mkwanja ambao Manchester United ilitoa ili kumsajili Onana kutoka Inter Milan.
Yeah, ni golikipa ambaye ameconcede magoli mengi sana na amekuwa na poor start katika career yake ya Manchester United. Ni kama watu wameanza kuwa na maswali, je, tulifanya chaguo sahihi kumuondoa David De Gea na kumleta Andre Onana? Sasa tunataka midfield kisheti asimame kama golikipa, lakini inapokuja kwenye jukumu mama la golikipa la kuzuia michomo, Andre Onana is he the best in the business? Ni debate ambayo kila mtu anayo kichwani kwake. Nafikiri muda pekee ndio unaweza kutuambia, lakini mpaka sasa ni ngumu sana kuamini kusema kwamba usajili wa Onana ni umetiki kwa Manchester United.
Kuna Giroud wamchukue pale. Olivier Giroud
Juhudi kafanya save moja tu ndo akasajiliwa Man U.
kawa kipa bora.
Ah, kaka.
Na listi ya timu bora iliyofanya vizuri umeiona Italy. Giroud yupo akiwa kama golikipa.
Yupo. Akiwa kama golikipa kwa kufanya save moja aliyoifanya.
Kwa hiyo hiyo ni biashara ambayo wanaweza wakaifanya, kwa sababu ukiangalia kwenye zile save ambazo alizozifanya Giroud imekuwa ni salama kwa timu yake kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Bwana Peter bwana, yeye matumaini na Onana hana kabisa. Na anakwambia hiyo michezo ya mbele ni migumu zaidi kuliko hata iliyopita. Si atatochoma huyo.
Sawa, muda ndio huo unaongea. Unajua wanasema kwenye kila kitu kipe muda, muda ndio huo unaamua kila kitu.
Kisa Raya Arteta amjibu Neville kwamba mambo makubwa yanakuja zaidi kwa upande wa Arsenal. Sasa Arsenal sio sasa hivi wamejipangaje na lipi ambalo wanatazama ile mtazamo wanavyotazama Man U, Manchester City wanawaangaliaje? Haya ilikuwa ni kwa upande wa vichwa vya magazeti kimataifa, na tumeyazungumza hapa kwa pamoja mwanzo hadi mwisho.
Yeah.
Nikutakie shukrani kubwa kwako wewe ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tunaenda kutamatisha kipindi chetu cha Sports Gear ambacho tumezungumza mengi ya kimichezo nyumbani, lakini tumeyagusia yale ya kimataifa zaidi barani Ulaya, yapi ambayo yamejili tumeyazungumzia hapa. Kazi yako ni moja tu, kutufuatilia kila siku, maana sisi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa pamoja hapa tukienda kuyazungumza yale yote ya kimichezo kwa pamoja zaidi. Kutufuatilia katika peji zetu za mitandao ya kijamii YouTube PMTV TZ, lakini Instagram, Facebook na TikTok kama PMTV TZ. Huko nasi tunakusogezea yale yote ambayo tunayazungumza kwa pamoja. Jina langu ni Kaina Khamis, katika peji yangu ya Instagram utanipata kama _KainaTZ. Juma Shaban, nipo na Raymond Elias. Nao sijui kutoka hapa mnakutana wapi.
ASAP_Raymo, Instagram, TikTok, Twitter na X.
Juma_Shaban95.
Naam, basi hayo ilikuwa ni machache ambayo tumeyazungumza kwa pamoja ndani ya Sports Gear, chimbo pekee ambao unajikusanyia yale yote ya kimichezo kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Tuko pamoja hapa tukiungana na wachambuzi wetu Juma Shaban pamoja na Raymond Elias Malafiale wakiongozana na mimi kabisa na udha wao Kaina Khamis, ambaye tunayachakata yale ya michezo kwa pamoja tukipewa nguvu kubwa na Prime Master PM Bet ambao wao wanakuletea kila siku nafasi ya kuamka tajiri, nafasi ya kuamka kimabadiliko zaidi kwa kucheza na kubashiri michezo yao ambayo wanakusogezea katika peji yao ile ya pmbet.co.tz. Basi una nafasi kubwa ya kuyafanya mabadiliko maisha yako na kuwa miongoni mwa watu wa mfano katika jamii kupitia promotion yao ya Royal Win. Huko wanakusogezea michezo ya kasino ambapo unaweza kuwa miongoni mwa watu wa kujishindia simu janja, lakini pia magari yanatolewa kwa kila mwezi. Ni wewe tu kuchagua kuwa miongoni mwa watu ambao tuombe lifti ama uendelee kuomba lifti. Hiyo ni kwako. Royal Sports pia kwa kutabiri michezo mbalimbali, mipira inaendelea, ligi imezidi kuwa ya moto huko, vitita vya pesa na simu zinaendelea kutolewa kila siku. Kazi kwako kucheza na kuwa miongoni mwa watu ambao wa kuyafanyia mabadiliko mwenyewe maisha yako. Hii ni Sports Gear tulikuwa nayo na tumezungumzia yale ya kimichezo. Salia nasi siku ya kesho. Shukrani sana.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.